Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wanadamu, amani ya Mungu iwe juu yenu watu wote duniani. Mimi tena kwa mara nyingine niko mbele yako Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, mtafsiri wa ndoto. Tafsiri wa ndoto ambayo kila mara ninakuja au ninakuwepo katika channel ya First TV TZ kwa ajili ya kukuletea tafsiri za ndoto mbalimbali. Tafsiri za ndoto hizi zinakujia kupitia katika kipindi chako pendwa, si kingine ni kile kile kipindi kinachoitwa, anwani yake inasema jifunze kutafsiri ndoto yako ili uyajue mambo yako. Jifunze kutafsiri ndoto ya mke wako. Jifunze kutafsiri ndoto ya mume wako. Jifunze kutafsiri ndoto za watoto wenu ili myajue matatizo au na changamoto ya familia zenu na mambo yenu katika maisha. Leo niko mbele yako na kuletea ndoto. Kama mtu utaota umelala ukaota unaanguka kutoka gorofani. Hii ni ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani. Yaani umelala usingizini ukaota kwamba wewe unaanguka kutoka ghorofani. Nini maana yake? Au ukaota tu unaanguka kutoka juu. Ndoto hii inaweza kuwa na tafsiri kadhaa kulingana na hali ya mtu na hisia zake katika ndoto hiyo. Kwa kawaida, ndoto ya kuanguka ghorofani inaashiria mambo manne. Jambo la kwanza, A, kukosa udhibiti. B, inaweza ikaashiria hofu au wasiwasi. C, ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani inaweza ikaashiria mabadiliko makubwa katika maisha yako. Tafsiri ya nne, ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani inaweza ikaashiria onyo la mwili au akili. Tafsiri ya tano, ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani inaweza ikaashiria kutoa hofu na baadhi ya mambo mengine. Kwa hiyo nikianza tafsiri ya kwanza, kukosa udhibiti. Kuanguka ghorofani kunaweza kukaashiria au kukawakilisha hali ya maisha ambapo mtu anahisi hana udhibiti au kuna mambo yanayompita, labda unajikuta kwenye hali ngumu au ya hofu isiyotarajiwa. Tafsiri ya pili ambayo ni hofu au wasiwasi, kuanguka kutoka ghorofani. Ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani mara nyingi huonyesha hofu ya kushindwa au kupoteza nafasi au kufanya makosa makubwa. Umefanya makosa makubwa, unaweza ukaona unaanguka kutoka ghorofani, au kushindwa au kupoteza nafasi. Hii kupoteza nafasi ndio wale watu wenye cheo na kadhalika. Ukiota unaanguka kutoka ghorofani, maana yake utapoteza cheo chako. Kama ulikuwa na cheo utapoteza. Kama ulikuwa una mpenzi karibu, basi mahusiano yatavurugika. Kama ulikuwa unapendwa sana, hata una cheo lakini kazini unapendwa, basi kuna hali fulani itabadilika na wewe utakuwa sio mtu tena mwenye kupendwa katika jamii. Tafsiri ya tatu, kama nilivyotangulia kusema, ni mabadiliko makubwa. Kuanguka kutoka gorofani au kutoka juu kunaweza pia kuashiria mabadiliko makubwa katika maisha, hasa yale usiyokuwa tayari kuyakabili. Unaonyeshwa kabisa utaanguka wewe, mabadiliko makubwa, unaweza ukaanguka kiuchumi au nani, au ukaanguka ukapata fedheha.
Yaani maisha ambayo yale hasa usiyokuwa tayari kuyakabili. Ndio ishara inakuonyesha namna hiyo. Tafsiri ya nne, kuanguka kutoka gorofani au kutoka juu unaanguka. Onyo la kimwili na akili, unapewa onyo la kimwili na akili. Wakati mwingine ndoto ya kuanguka ni mwongozo wa akili au mwili unaonyesha uchovu, yani una mawazo mengi sana au hitaji la kupumzika. Ukiota unaanguka kutoka gorofani, ndoto ile inaweza kana kueleza kwamba kuna hitaji la wewe kupumzika, labda unafanya kazi kwa pupa sana, basi unaelezwa kwamba embu pumzika. Tafsiri ya tano ni hofu. Baadhi ya tafsiri za kifalsafa zinaonyesha kuanguka kama njia ya kutambulisha hofu zako ili ujifunze kukabiliana na changamoto. Ni hofu zako ambazo zinakuonyesha kwamba ujifunze wewe kukabiliana na changamoto zako ili usianguke. Kwa hiyo inakupa ujumbe kwamba angalia, kuna changamoto, kaza buti au simama vizuri ili usije ukaanguka. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa First TV TZ, ndoto ya kuanguka kutoka ghorofani au kuanguka tu kutoka juu, unaona ulikuwa juu ukaanguka, basi tafsiri yake ni namna hiyo. Jitahidi, angalia, unaonekana kwamba wewe hudhibiti mambo yako, au wasiwasi na hofu, au mabadiliko ya kazini na sehemu nyingine yoyote, au kama ni mfanyabiashara kuanguka, lakini ni onyo pia la kimwili na akili, lakini pia kutoa hofu na kuonyesha kwamba simama vizuri, kuna changamoto zinazokuja, simama vizuri ili usianguke. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa First TV, katika kipindi hiki cha ndoto, mimi ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Nitaendelea kukuletea episode zingine za tafsiri za ndoto ili uweze kujifunza. Usisahau kipindi chako ni kile kile kinacho chenye anwani ya Jifunze Kutafsiri Ndoto Yako ili Uyajue Mambo Yako, kinachorushwa kupitia katika chaneli yako pendwa ya First TV. Kinachotakiwa wewe subscribe chaneli yako, ulike, ucomment na kushare. Ukisubscribe utaendelea kupata mafundisho kemkem ya ndoto ili ujifunze na wewe uweze kuwafundisha wengine. Mimi ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, mtafsiri wa ndoto kupitia chaneli pendwa ya First TV TZ. Endelea kuwa nami katika vipindi vitakavyokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.